Da Boy, kwetu ni kwako.
Hey, hey, yo, it's your boy AY, sio mzee wa commercial Z au master, usio unasikiliza The Industry. Soggy Doggy Anta na Da Boy baby baby baby.
Kikao cha kamati kuu.
Yeah. Sasa leo tuko na Banana, hebu ngoja tumuone atakuwa brave. Sikia, sikia, ataelewa.
Atakuwa ataelewa.
Sikia. Oya kikao, kikao cha kamati kuu, sema kikao, kikao.
Kikao cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha
Oya kikao, kikao.
Yes, cha kamati kuu.
kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu.
Sema kikao, kikao. Sema kikao, kikao. Oya kikao, kikao. Kuna vika, vika, vika. Kuna vika, vika cha kamati kuu.
Bwana hatari.
Ye amekuwa kama anajiuliza sasa nini afanye?
Ameelewa.
Yaani nini afanye? Kuna wasanii wa hip hop wengine wakisikia hivi wanajiuliza wanataka tuchane.
Ili kwamba imekuwaje?
Inakuwaje hii? Eneo ni kikao cha kamati kuu ya burudani kwenye The Industry ambapo Banana karibu kwanza,
Naomba sana. Yeah.
Yeah.
haujaja kwa ajili ya interview, umekuja kwa ajili ya mazungumzo tu,
Yeah.
My story.
hata mastori tu, hata ungetamani kuja kukaa hapa ningeruhusu pia.
Bwana.
Unaweza kutumia mixer ile?
Yeah.
Shukrani.
Yeah, yani
Wakati mwingine.
ni vitu vidogo tu huko tungewekana sawa. Anyway, hapa lengo huwa ni saa nyingine kukumbushana, kufunzana, kukosoa pia ikihitajika, lakini pia huwa tufungamane na upande wowote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukijisikia pia huru kumsifia mtu, kumponda mtu unaruhusiwa, jisikie huru sana.
Yeah.
Hongera kwanza, tunaona haujawahi kupoa.
Shukrani, shukrani.
Haujawahi kupoa tangu mimi nakufahamu.
Yeah.
Bwana, nakumbuka Banana bwana namuona siku ya kwanza. Kulikuwa kuna tuzo. Tuzo zilikuwa ni Diamond Jubilee.
Ndo tuzo za kwanza zile za muziki Tanzania.
Tuzo
Yes. Yeah.
Okay. K K M A.
bana
Zipi?
hata zilikuwa bado haziitwi hivyo.
Ilikuwa Tanzania Music Award.
Hivyo
Hivyo hivyo basi.
Okay.
Yeah.
Sasa zile tuzo bana, ndio for the first time namuona Banana. Ulikuwa na mzee wako?
Yes, na Masiga, yeah.
Yeah, na Masige ambao walikuwa ni Bila VM.
Yeah.
Ilikuwa kundi lao.
Yeah. Mm.
Banana bana, enzi hizo nikawa nasema da, sasa tumepata Michael Jackson mpya ni. Bana. Na Banana bwana, baada ya zile tuzo sasa, nikaanza kuona improvement mdogo mdogo. Kuna wimbo mmoja walifanya zamani, ulikuwa unajua disco zamani hata blues tulikuwa tunacheza.
Yeah.
So jamaa alikuwa na ngoma moja bila VM, ilikuwa inaitwa Anakudanganya. Ile ngoma ungeitoa sasa hivi ilikuwa imekaa kinafiki sana ile. Yaani ile ngoma ilikuwa inachochea wewe ukiwa una bebe moja unaisomesha ili kuelewe. Alafu hao mabwana wimbo ukipigwa tu kwenye redio hiyo bebe haikutaki tena. Yaani ilikuwa anakudanganya, si anakudanganya huyo, anakudanganya.
Inakuwa imeishia hapo. Yeah.
Ilikuwa ni ngoma, yani alikuja na sound nyingine tofauti.
Tofauti ya.
Yeah, true.
Yaani tangu hicho kipindi nikasema okay, sasa huu ni Banana mdogo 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 mdogo, now we here.
Yeah.
Banana ukaja uka switch na kujiweka kwenye bendi asilimia zote 100.
Yeah. Mm.
Chanzo kilikuwa ni nini? Ama ni kwa sababu mzee wako amefanya muziki kwenye bendi maisha yake yote na wewe ikakusukuma huko, au ni nini ulichokiona?
Unajua kwanza, cha kwanza muziki kama muziki naufanya kwa sababu naupenda sana. Na katika kuupenda natamani, nimekuwa nikitamani kuufanya muda wote. Na kuwa recording artist tokea mwanzo. Hiyo ni mara ya kwanza wewe umeniona pale katika zile tuzo, lakini mimi mara ya kwanza kukuona nafikiri kwa nyuma zaidi katika zile concert za Jitegemea, wakati tunakuja kufanya audition kwanza, afu ndo tunaanza kupambana mpaka upatikane upo.
Yeah.
Yani unapiga audition afu ndo unaonekana kumbe nawe unaweza, unakuja kuperform next day kwenye concert. Sawa. Kwa hiyo nilitamani sana kuendelea kufanya muziki muda wote, na kama unavyojua sisi tulianza kufanya records, kufanya albums mwanzo ilikuwa muziki ili uweze kupata chochote kitu labda uwe na show nyingi zaidi, ingawa pia somehow pia mauzo yalituboost kia aina fulani, lakini sivyo kivile kama ilivyopaswa, ilibidi show hizo nyingi zaidi. Kwa hiyo nikaona tokea mwanzo nikasema like kwa nini sijifunze kuwa na muziki wa live? Umeelewa bwana, kufanya muziki wa live moja kwa moja. But then nikaenda kujiunga na In Africa, then mpaka baadaye kuja kuwa na band yangu moja kwa moja na kuendelea na records zingine. Yeah.
Tunachozungumza leo kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani ni umuhimu wa wasanii wa Bongo Flava kupiga live music, na tunatamani kujua sana experience ya Banana Zorro kwenye game, huo upande huo wa live music.
Yeah. Mm. Yeah.
Tunajua Shows mimi ukiniambia za binafsi binafsi, zile pesa ambazo zilikuwa zinaingia hazikuwa nyingi hivyo.
Yeah.
Album mimi nimetoa album ya Kibanda cha Simu, nilianza na kopi ilikuwa ni 10,000 ama 20,000.
Yeah.
Na kila kanda tulikuwa tunapewa shilingi 200 na majani.
Yeah.
Ambao 100 ilikuwa inabaki Bongo Records, 100 ni ya kwangu. Sio umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo pia hata zile pesa ambazo tulikuwa tunapewa hazikuwa nyingi hivyo.
Yes, kweli.
Banana, ulitoa wapi sasa pesa ya kuweza kuwa na bendi yako? Mimi mwanzoni wakati nasikia unataka kuanza bendi yako, kiukweli niliona kama unatania.
Alright. Bwana, kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi nikisema sisi sasa namaanisha kwa maana baada ya kufanya albamu yangu ya solo artist, yani albamu ambayo ilikuwa na wimbo wa mama yangu, ndio wakati huo pia akaja akatoka na Q Chief na Papi Culture.
Yeah, nakumbuka. Na Papi, Mkapata ile mashavu ya.
Sisi ni watu wa kwanza kabisa kufanya shows kubwa zaidi katika mahoteli makubwa zaidi kwa viingilio vikubwa zaidi kwa wakati huo, umenisoma. Kwa hata payment yetu sisi ilikuwa kwa ukweli ilikuwa alhamdulillah tofauti na wasanii wengi wa namna nyingi na kwa namna moja au nyingine. Na tulikuwa tuna events nyingi sana na kila kitu mimi naamini pembeni na kuwa na pesa ya kuipata ya mpigo, kila kitu ni malengo, kwa sababu tulikuwa tunalipwa sawa, umeelewa bwana. Lakini mimi nilikuwa na plan hiyo tokea awali kwamba kwa kufanya investment taratibu taratibu, mara ukipata kituo cha nje, mara umerudi na gita, umerudi na nini hivyo mdogo mdogo, basi mpaka baadaye vitu vikawa vitu kama vitu, lakini cha msingi zaidi ilikuwa mwenyewe nilipenda. Yeah. Yeah.
Mzee Zorro alishiriki kwa kiasi gani kwenye kukupushi huko? Au yeye aliuchuna tu afu kana kuangalia uende mwenyewe?
Yes. Guidance yake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kikubwa kilikuwa ni mimi kumwambia yeye pia, kwa maana kwamba jinsi sababu ya kutaka mimi kufanya, nilikuwa naona namna ambavyo alivyokuwa anafanya pia kama angeweza kufanya kibiashara zaidi. Kwa hiyo akanambia hiyo kibiashara zaidi inafanyika kwa mtindo upi? Kwa sababu hiyo long time mwanamuziki wa nyuma yetu sisi wengi walikuwa wanaamini kwamba hata kuwa na band lazima kuwa na boss mmoja mkubwa pembeni hivi, yani yupo serikalini au yupo katika mashirika fulani ambao ana hela anafanya kama hobby. Umeelewa? Lakini nikasema kwamba unaweza kuwa mwanamuziki na ukawa na kitu chako kasimama kama wetu. Yes. Kwa ndo hapo sasa tukaanza, ikabidi naye pia nikamchukua kama mwanamuziki wa band. Na hii ilitusaidia sana kuaminika, kwa sababu unajua sometimes unaweza kutokea kijana kwa muonekano wako katika hizi ofisi kubwa kubwa, ukiingia ukitazama, huyu anaweza kweli. Tukimpa mzigo huyu kweli atapiga itua huyu, au ndo anaingia mitini. Lakini tulikuwa tuko na mshua, ikawa inatuletea urahisi kufungua milango mingine zaidi ya.
Noma sana. Na ukizungumzia mpo umempa maua yake kabisa. Kwamba mpaka sasa hivi ni tunaweza kusema kwenye wasanii ambao wame maintain kwa muda mrefu.
Yeah.
Thanks.
Banana yupo.
Kinoma kinoma noma. Yani
Yeah.
He's my brother and my friend. Kwa hiyo yani
Yeah. Lazima akwambie ukweli.
oya, mimi usio mshikaji wangu.
Au kuna vitu vinahusika.
mshikaji wake Faza.
Mimi ni rafiki wa baba yake.
Eh.
Mzee Zorro bwana, niliwahi kupiga naye tour once.
Yeah.
Ilikuwa ni kati ya mwaka 2000 au 2001. 99, 2000 au 2001 hapo.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni ya Mwanza. Same hotel, chumba hiki na hiki. Mimi ndio naweza nikaenda naye mtaani, tukapiga story, unaelewa eh?
Yeah.
Yeah.
So since then yani tumekuwa ni washikaji hivyo hivyo.
Washikaji sana. Yeah.
Kabla hujaenda hata kwenye swali lako, natuame kidogo mada hapa.
Yeah. Yeah.
Yule aliyoko Twitter ni mzee Zahiri Zorro kweli ama ni mtu mwingine anatumia jina lake?
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe kabisa.
Tuko vizuri.
Mzee bado yuko active.
Oya, yani si tunamtajaga hapa Songa, Batuli, sijui Wakazi.
Yeah.
Mzee yuko pale.
Yani katika top 10 ya watu ambao wako busy Twitter, mzee Zahiri Zorro naye yumo pale.
Noma sana.
Na anaenda na vijana fresh na kuna muda anawahoji.
Kabisa. Yeah.
Oya wapo au nazingua.
Yeah.
Watu tuendelee mzee.
Hivi uncle,
Inanoga.
Yeah.
ingekuwa kwamba mzee Zorro asingekuwa msanii, kungekuwa na possibility wewe ungekuwa msanii?
Yeah. Ingekuwa kubwa, umeelewa, kwa sababu pia sisi tumekuwa na vijana wengi ambao hawajatokea katika familia za kisanaa kabisa, lakini tukakuwa nao wakawa wasanii, na kuna wasanii wengine wengi sasa hivi unawasikia hawajatokea kabisa katika familia za muziki. Inategemea na wito pia na namna ambavyo Mungu anaweza akakujalia kipaji, kwa sababu kipaji pia hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. So yes.
Nimeona kwamba ukimzungumzia Banana, mzee lazima kidogo iwepo pale, yani kwamba
Yeah, kwa sababu ndio katika familia yetu naweza kusema ndio foundation ya kuwa katika sanaa sisi wote. Umeelewa? Hatujui huko nyuma huko vizazi miaka kenda iliyopita huko hatujui, sababu hatuna records hizo, lakini kwa sisi wote tumetokea hapo, imeanzia hapo. Yeah.
Tumekusifia kwamba ume maintain, lakini sio rahisi, sio kitu ambacho kila mtu anaweza akafanya, kukaa kwenye game, kusustain miaka yote hiyo, kukaa tu uko pale.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho Banana maybe huwa anatumia kama power yake kwenye kuhakikisha kwamba anabaki vile vile, sauti vile vile, na unafanya mziki wa live, na kuna mtu akikuita hata leo hii kwake akisikiliza anasikia kabisa vocal ni yule yule Banana yule yule kuanzia kwenye mama yangu.
Sio mtu mwingine.
Ni yeye ndiye ama ndiye si?
Kuna mtu anakuambia Mike, Mike, Mike.
Kwanza unajua wakati tunaanza kuimba sisi, hasa sisi wa kuimba kama R&B, tulikuwa tunapata changamoto sana, kwa sababu unakuta concert zima ukienda kufanya hata audition unakuta watoto wana rap, wanafanya hip hop watu wote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe inabidi lazima uwe fit, kwa maana kwamba hakutakuwa na muda wewe kusema kuset microphone yako i sound vile unavyotaka. Otherwise usiimbe. Kwa hiyo sasa sisi tulichofanya kwamba mimi nikanasema bwana, mimi nahitaji signal tu. Kwa hiyo nikanafanya mazoezi kwamba mimi nitakutana na signal tu, hata kunipa ile inaitwaje ile speaker ya ile code speaker. Leo ukinipa ile, yani tunaenda, kwa sababu nafanya sana mazoezi sana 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 sana, najaribu kujifunza vitu vipya kila siku, tunajisikiliza miziki mbalimbali na kuangalia pia wapi tulikosea na wapi tulikuwa sahihi na wapi tunaweza tukarekebisha mambo mengine yakawa mazuri zaidi.
Yeah. Ni kama mpwa wasanii wa Bongo Flava
Anaitwa Mweusi Asili anasema Sogi, saluti kwenu mjini, iko vizuri sana, ngoma zote za moto.
Nice.
Lakini upande wa WhatsApp huyu anasema oi wanetu mko vizuri sana, ngoma zote kali, ila DJ naomba nigongee story ya mwanetu mbavuni Sogi kutoka Torino.
Yeah. Sawa.
Haya. Mwingine anasema kaka Sogi Banana ni mfano bora wa kuigwa, maana ndiye aliyewashawishi vijana wengi kwenye live band hapa nchini. Big up kwake na Mungu amzidishie uhai.
Oh, shukrani.
Ni Robi Jiwe toka Mbondole njia 4.
Inshallah.
Banana, najua umeshaenda Dodoma mara kadhaa, umeona Bushoke ana bendi yake.
Yeah, sana. Yeah.
Ningependa nisikie unamzungumziaje, na kwa sababu pia najua umeshawahi kwenda kuona nini anachofanya, huenda pia mmeshirikiana.
Yeah.
Lakini pia naona Amini Mwenye Mkuu naye ni kati ya siwezi kumuita ni kizazi cha zamani cha kwenu, ni kizazi cha sasa kwenye hizi bendi, naye kaanzisha naye na bendi yake.
Yeah. Yeah.
Unaona vipi wasanii wa Bongo Flava na mabendi?
Kwanza nawapongeza kwa kuthubutu. Kwa kweli ni biashara nzuri na ina nafasi ya kuwepo kuendelea kuwa nzuri kwa muda mrefu, na wengi wanafanya vizuri, like my young brother Bushoke anafanya vizuri sana, anaendelea vizuri sana na band yake Amin. Yes, yeah, zote nimepiga nazo, nimesha kuwa nazo katika stage mara kadha kadha kadha. Yes. Yeah.
Kitu gani ukiwa unaenda labda kwenye live performance, let's say Sogi na watu wake 2000 wameamua tu kujichanga changa, tumekulipa kiasi unachotaka na nini, ili show yako iwe nzuri, ni kitu gani ambacho huwezi kukimiss siku hiyo, yani ni lazima kiwepo?
Yeah. Stage iwe nzuri, sound iwe bab kubwa. Yes. Kwa ufupi tunasema kwamba viwango na vigezo vyote kuvizingatia, kwa sababu haijalishi umelipa pesa kiasi gani, lakini kama tumekubali kukupa burudani lazima uweze kuwa umekidhi vigezo na vinavyohitajika, kwa sababu at the end of the day sio tu kwa sababu najua kuimba na najua kuimba sawa kweli kweli, lakini ninavyoimba pia lazima na unisikie katika viwango na vyombo vilikuwa sawa sawa na kisasa. Kwa hiyo tunashukuru pia hata sasa hivi ukiangalia hata kusafiri, ujue sasa hivi hatusafiri tena kama zamani, tutasafiri na equipment zote sio na nini na manini.
Drums sijui nini nini vingi unavikuta.
So kama hivi tunajua tukienda labda kufika Dodoma tunajua tuna book tu mapema, Bushoke atatufungia set nzima. Tukienda Mwanza tunajua tuna book vyombo wapi. Yes, just like that.
Yeah.
Sawa, huyu anasema hivi, leo nashukuru sana kusikia story nzuri hapo za Banana Zorro. Kama ilivyo kawaida, kikao cha kamati kuu sio interview, ni story tu. Mimi nataka tupigie story mbili tu.
Yeah.
Ya kwanza kuhusu wimbo wake wa mama yangu, aliwaza nini?
Yeah.
Maana ni classic song mpaka kesho hii ngoma inapigwa kwenye event yoyote inayomhusu mwanamke.
Yeah.
Aliwaza nini kutoa ngoma hii? Namba mbili, kuhusu wimbo wake Nipo Radhi. Wimbo alimwimbia mwanaye akiwa mdogo kabisa baada ya kushindwa kuelewana na mzazi mwenzie. Tunaomba tupe story ilikuwaje baada ya hapo na vipi anaonana na mwanaye na mambo yaliisha. Anaitwa Malulu Junior huyu, yuko Mwandege Mkuranga.
Mwandege Mkuranga hiyo.
Yeah. All right. Wimbo wa mama yangu, wakati na utunga, Cha kwanza unajua wakati mzee na bi mkubwa walipokuwa wametengana, mimi nilibaki na mzee, sio my sister akawa ameenda na Maza. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki na mzee kwa muda mrefu. Sasa kutokana na shughuli za mzee na shule na nini, ilikuwa mimi ni ngumu kuonana na bi mkubwa.
Yeah.
Na mimi nilibaki kwa maamuzi. Yani sio kwamba niliambiwa.
Uliamua tu bwana.
Nikasema bwana hapa sasa kutokana na situation, kwa sababu kina mama acha aende upande huu.
Yeah.
So nikabaki yeah. Kwa hiyo ila muda mwingi sana nikawa na miss bi mkubwa namkosa na nikawa nahisi hivi anaweza akaelewaje mimi kwa nini nilifanya vile. Si kwa hata baadaye wakati naanza kuimba akasema cha kwanza kukifanya yani katika solo project zangu. Kwa sababu hiyo imetoka 2000, sisi tayari tulikuwa tushafanya hizo na kudanganya 99 huko. So kwa nikasema hapa lazima nimwimbie bi mkubwa wimbo wake maalum kama yeye. Na nilikuwa na hata nilipokuwa studio wakati na record nilikuwa naimba moja kwa moja, sio kwa kusema eti naandika, no. Yani ilikuwa tu moja kwa moja, sababu tulikuwa narekodi na Mika Mwamba, na Mika Mwamba alikuwa anapenda kurekodi taratibu. Yani hamna haraka mnaporekodi. Kwa hiyo rekodi mistari miwili mitatu na mwaza tena tunaenda tunarekoda, tunatoka nje tunakula tunarudi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naimba moja kwa moja kutoka moyoni. So yeah, na ilikuwa ni moja kwa moja kwa bi mkubwa wangu, na hata katika video, music video yule ni marehemu bi mkubwa wangu. Yes.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Kuna swali la pili aliulizwa.
La pili.
Ah, yes.
Nipo radhi.
Niko radhi. Yeah, Niko Radhi ni wimbo unaomzungumzia baba na aliyekuwa na mtoto na mwanamke fulani, lakini ikatokea sintofahamu na wakashindwa kuwa pamoja, na ikaletea vita vya mama na baba, na mtoto akatumika kama silaha sasa ya Yes, lakini hiyo story yenyewe inavyoenda inavyozunguka haina mwanzo haina mwisho, na iruke tu.
Kama chambo pale kati. Bana Mpwa, kesho itakuwa tarehe 14 mwezi wa 4. Sawa. Siku ambayo tumempoteza marehemu Maunda Zorro.
Mwaka.
Ni mwaka unafika.
Do.
Yeah.
Ni leo.
Ni leo.
Ni leo.
Yeah.
Tarehe 13?
Yes.
Itakuwa tarehe 13 by the way.
Sasa hebu ngoja kabla hujaenda kwenye hilo swali lako.
Yeah.
Wiki tatu hivi kabla Maunda kufariki, wiki tatu mbili nadhani. Siku nimetoka, unajua mimi ni Manchester alafu na kichaa cha mpira. So nimetoka zangu Mbezi na yani natamani nikatafute sehemu tofauti ya kuangalia mpira. Sinza. Hapa Sinza hapa niende kwa Abdieli Boardroom pale. Naingia namkuta Mzee Zorro kaka zake kwenye kiti.
Yeah, nilikuwa nimesafiri.
Alafu na Maunda yupo kwenye mic. Sasa mimi nimeingia na nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja wa kike anaitwa Vivi. Vivi akaniambia, Vivi anapenda sana bendi. Nikamwambia sasa si tu chill tu hapa hapa. Manchester tunaiangalia na hapa hapa bendi na nini.
Tuna enjoy.
Tuka enjoy. Bwana siku tulicheza mziki pale. Kila nikitaka kuondoka Maunda ananiambia oya, kweli unaondoka na mwachaje mzee hapa? Kwa hiyo ikabidi nikae mpaka wakaenda kumaliza. So baada kama wiki mbili hivi ndiye anakuja kutokea hayo.
baadaye
Na hata nilipokuja kwenda msibani nilipokutana na mzee akawa ananiambia, bwana siku ile mdogo wako ndiye alikuwa kama Alikuwa kama anakuaga.
Yeah. Anakuaga.
So ni nini kilichosababisha ukakumbuka?
Nimekumbuka kwa sababu nilikuwa mwezi wa 4. Kilichokuwa tunabishana kwenye tarehe kwa sababu tarehe 13 tukio lilitokea, lakini wengi tulipata kufahamu tarehe 14 ambayo ilikuwa ni asubuhi. Umeelewa? Ilikuwa Alhamisi pia kama leo yani.
Du.
Sio, umeelewa? Yeah, kwa hiyo nikataka nimwambie Banana tuna mwaka mmoja bila Maunda Zorro. Tunaishije? Maisha yakoje?
Ni bado ni kama ndoto unajua. Yaani ni kama ndoto still. Yaani kama unaona kama kesho yako unaweza kuamka kukutana na message yako kupiga simu and all that. Yaani it's so hard to process till now. Unaelewa? Na tunajaribu kumuomba Mungu, tunajitahidi kumuomba Mungu kila siku, yes, ili kuendelea kuweza kuvuka kipindi hiki ambacho you never know how long it's going to take. So lakini tunamuomba Mungu na tunaamini anatusaidia.
Mbwa.
Noma.
Mi kuna alivyozungumza kwa sababu tulikuwa wote kwenye process. Yaani unajua shughuli zote unajua mpaka tumemaliza tulikuwa wote kule, kwa hiyo nimemuelewa, yeah.
Thanks.
Yeah, nimemuelewa.
Sasa mimi mbaya zaidi ni kwamba mumewe na Maunda huwa na undugu na jamaa zangu. Jamaa zangu fulani wako Kibaha.
Na mara nyingi wanakuwa na Afande Sele pia.
Ni familia yani.
Ni familia. So mara nyingi mimi nikienda Morogoro kwa Afande Sele huwa ni lazima pia niwe na mume wa Maunda. Nikienda hapo Kibaha kwa kina Simfo huwa pia ni lazima niwe na huyo mumewe. Kwa hiyo watoto wa Maunda pia naendelea kuwaona.
Yeah.
So saa nyingine nikiwaona kuna karoka na niuma hivi, alafu nakubali kwamba
Roho haitakiwi kuuma, inatakiwa tufanye kitu yani kwa ajili ya Maunda. Inabidi kitu kifanyike, yani unajua mwaka mmoja inabidi tuendelee kumkumbuka kwa namna fulani. Sasa sijui mpo wenyewe huo mnakumbukaje, kwa sababu bwana
sisi bwana kwa nchi yetu hii.
Achana na nchi sasa, familia.
Familia.
Tuko na kaka hapa wewe.
Kaka labda
Kutakuwa na misa ya shukrani. Yes, kule kwake next week, lakini tutatoa taarifa rasmi.
Yeah.
Inshallah.
Okay. Yeah.
Sawa, tuko na Banana Zorro na hapa Miziki miziki.
Miziki miziki. Miziki miziki.
Hivi neno rais kwa nini limekaa sana kwenye kinywa chako? Yaani mara nyingi sana hata yani ukimuona mtu wako wa karibu, ukimuona rafiki yako, lazima uwe rais, rais, rais.
Yes, president, rais. Cha kwanza yaani hata ilipoanza mazingira yangu yalivyokuwa yalianza, kwa sababu nilivyoanza kuitwa nilianza kuitwa mimi mwenyewe.
Yeah.
Umesoma? Kwa sababu ile yani home nikaa na kuwa niko na yani tokea na yani nimeanza kujulikana, niko na wanangu sijui yani wananisubiri sijui labda nitoke. Kwa hiyo ukifika unaona rais, tumsubiri rais anakuja, tumsubiri rais. Bwana ukitoka naye bwana rais katoka sasa. Bwana rais tupe ratiba tutaelekea wapi rais? Sasa na mimi mwenyewe automatic hata ukikutana na mtu barabarani baadaye anakuambia bwana rais wapi? Rais naenda huko. So ikakaa mpaka sasa hivi.
Ni rais. Mbona kama ilikuwa na sound kama yani kama ilikuwa na uchawa fulani ndani yake hivi.
Yeah, yani nasikika kama uchao ulikuwa unahusika.
Yaani kwamba kuna mtu ilibidi kabla ya kula inabidi aulize kwanza rais kala.
Yeah. Lakini sasa hivi imekuwa ni jina letu ambalo katika kampani yetu tunaitana hivyo, tuna yes, yani yes, imekuwa ni kiunganishi chetu.
Yeah, Banana sasa hivi tunaona kilio kikubwa cha mashabiki wa Bongo Flava ni kuona namna ambavyo wa Nigeria wanazidi kutusua.
Yeah. Yeah.
Yaani mbona kama sisi hatufiki kwenye zile level, na tunaona Burna Boy anapoenda anaondoka, yani Wizkid ndio hivyo anaondoka. Wewe upo kwenye game muda mrefu sana. Nini ambacho kinasababisha, nini inakuwa kama changamoto hapa katikati kwetu sisi kuweza kushindwa kwenda international?
Unajua hata kwa sasa hivi ukija kuangalia pia kwa kweli, yani ki bongo bongo ki East Africa tumejitahidi sana na tumesogea sana. Ukirudi hata kihistoria, wanayofanya wa Nigeria leo hawajaanza kuyafanya jana juzi, wala hawajaanza kuyafanya miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Yameanza nyuma kabla hata ya Fela Kuti, umeelewa? Kwa sababu pia labda exposure yao pia ilikuwa hapo mwanzoni, tokea mwanzoni wamekuwa wakijivunia zaidi midundo yao, wamekuwa na hizi radio za FM, radio za kibiashara miaka mingi zaidi zikipiga muziki mbalimbali na midundo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi pia sasa hivi hatuko sehemu mbaya sana, ingawa ubaya unaokuja sasa hivi ni kujaribu kutengeneza makundi ambayo hayana maana na tija, kwa maana kwamba okay, mimi msanii, wewe msanii, then yani mshabiki wangu mimi namlazimisha, kwa sababu unajua namlazimisha kuchukia wewe ifikie level zingine za tofauti. Kwa mfano mimi nakupa experience yangu, kwa sababu napiga muziki live, napiga muziki yangu, napiga muziki ya nje, napiga muziki ya bongo ya wasanii mbalimbali. Washabiki hao wanapenda muziki yote. Yaani huyu anacheza nyimbo za huyu, anacheza na nyimbo za huyu. Sasa labda umweke karibu yako umwambie kwa lazima amchukie mtu fulani. Lakini kikubwa kama tunaweza kuacha washabiki waendelee kusupport game kama game, yeah, wewe fanya tu muziki mzuri. Kwa sababu pia wasanii wa kibongo wanauoga wengi sana, wanauoga, umeelewa? Kwa hiyo unakuta sometimes hata mtu akiwa labda ana nafasi ya kufanya kitu fulani au kufanya channel kwa watu wengine, unaona sasa hapa majembe akishapita kwenye njia tena itakuwa vipi? Lakini cha msingi tunaamini kila mtu ana riski yake na kila mtu ana ukubwa wake. Ila so far wasanii wa Tanzania mpaka sasa hivi ambao wanazidi kusikika nje, yani inaongeza kusikivu na uhitaji, kwa sababu sisi tunafanya shows nyingi za watu mbalimbali mashuhuri kutoka nje. Mtu akifika moja kwa moja Bongo anajua kwamba yes, kija Tanzania hapa, yes, nakutana na mzazi, kutokana na wewe mzazi pia alikusikia kutokana kwa msanii mwingine.
Yeah.
Yeah.
Okay, tutarajie pia kusikia siku moja kwamba Banana atakuja na record label.
Kwa ajili ya
Miziki ya Miziki ni record label, ni record label na ndio inayosimamia albamu yangu hii mpya ambayo iko jikoni mpaka sasa hivi. Misumari ni mingi sana na mambo ni mengi na mazuri sana yanaendelea huko mitamboni.
Wasanii tayari wako kwenye
Right now unajua
kuna time tulimtambulisha yule bidada yule.
Yes. Unajua kwanza, cha kwanza watu wengi kitu ambacho kinawachelewesha pia, ikifikia hatua ya kuwa na wasanii wengi zaidi tutafanya hivyo, umeelewa? Lakini kwa sasa hivi kwanza lazima kwanza pia kazi zangu zisimame na zifikie katika sehemu ambayo stahili, umeelewa? Kwa sababu pia utakiwa umchukue msanii alafu umsimamishe umkwamishe tu kuendelea mbele, maana pia kunahitajika pesa na fund za kumwezesha kusikika. So unakaa naye tu umemfungia ndani, unamwangalia kwenye kioo kama sanamu.
Sasa hivi tunamsimamia Banana.
Yeah.
Ismail.
Yeah, Ismail.
Uko naye kwenye band.
Isa, Isa.
Ni mtu ambaye mimi kiukweli wana chill na nyinyi, kwa hiyo wanajua jinsi mnavotaniana, mnavozinguana na nini. Hivi Ismail ni cartoon, ni comedian yule. Ni mtu aina gani ukiwa naye?
Ismail bwana, Ismail ni mtu mchangamfu, mcheshi, na Ismail ni ameamua kupata furaha yake kwa kujipa yeye mwenyewe furaha, kwa sababu kwanza Ismail hanywi pombe. Umeelewa? Yani yeye muda wote unamuona amechangamka, anacheza, anavua mashati, anafanya nini, lakini anakuwa yuko sober 100%. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafurahisha kuwa around, na ndio maana pia tumeweza kufanya kazi pamoja kwa muda mrefu na umeona ana
Hadi ana kitambi bwana.
Habibi ndo anamlipa vizuri.
Na ndio maana hapo nikataka nimuulize Banana kwamba amewezaje, ana siri gani ya kuweza ku maintain team watu wake.
Yeah.
Yani
Na Maneno Vuruge uko naye, sio?
Yeah.
Piga gitari
Na Maneno Vuruge B Band ndo bendi amekaa zaidi miaka mingi kuliko bendi yote alopiga.
kuliko bendi yoyote.
Yeah. Cha kwanza kwa nikwambie kitu kimoja. Siwezi kusema kwamba ni pesa au ni nini, ingawa pesa ni kitu muhimu, factor muhimu sana. Lakini cha kwanza ni uongozi ulio bora. Uongozi ulio bora kwa maana kwamba watu wangu wanaamini fikra zangu na nawapeleka njia sahihi. Tunaheshimiana, tuna kwenda pamoja na tunasikilizana kwa level kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Uongozi.
Uongozi ulio thabiti.
Ulio thabiti, ulio imara.
Wenye misimamo imara.
Yeah, my brother.
Fikra zake watu wanazifuata pale.
Ziko pale.
Fikra za rais. Yeah. Anyway, tuna dakika 6 hapa kabla tujamaliza.
Yes. Hello, brother.
Sasa B-Band kama B-Band, achana na projects za Banana.
Yeah.
Tunafahamu kuna bendi huwa zinaingia pia na zenyewe studio kutengeneza project ya bendi kama bendi.
Yeah.
Haujafikiria hilo pia?
Tunaendelea pia hilo. Kwa mfano sasa hivi unajua kama Nurueli, Nurueli hatupo naye B-Band. Lakini huwa tunakuwa naye katika baadhi ya kazi. Mzee Zoro hatuko naye B-Band. Umeelewa? Kwa sababu ana shughuli zake, lakini huwa tunakuwa naye katika baadhi ya kazi. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo last year, sema mambo yakawa mengi kidogo. Tunafanya tena records nyingine, hatujaanza kufanya lakini tunafanya na tuna record Nzela 2. Yes, Nzela 2 ambayo inaitwa Nzela tena. Yes, kila kitu arrangement zote ziko tayari, bado kumalizia tu vitu vichache na records zingine kama 2 3, yes. Lakini katika band kama band hatujafanya plan ya kufanya album kwa sababu hapo ndo kidogo inaleta sitofahamu, kwa sababu mara nyingi watu hapo kutokana na mifumo yenyewe ya kibongo ilivyo, udhibiti wa mauzo italeta tu sitofahamu na tutashikana mashati. Kwa hiyo tumesema kwamba album za nyimbo za band zitakuwepo kama single, tutatoa kama hivyo kama hivyo ili kuwapa nguvu zaidi ma artist wale, kama hao ambao tunaimba nao, naimba nao pamoja, na wao pia waweze kusimamia kazi zao binafsi ziweze kwenda zaidi.
Yeah. Mashabiki wa B-Band ni mashabiki wa aina gani?
Ni wa aina yote, aina yote. Ni wa aina yote. Ni wa aina yote.
Wakishua Juzi bwana, ukiona kama mwezi mmoja uliopita alikuwa na show moja ya tuzo Arusha.
Kuanzia kipato.
Iliandaliwa na swaiba wangu Fidesia Mwakitalima.
Yeah.
Akaenda pale, unajua kuna mishangazi kama yote. Kwenye tuzo za
Hapo mpo hizo sehemu unaniacha wewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa na
Mimi mpo unanikwaza sana.
Mzazi alikuwa anaangalia live.
Mimi nilikuwa na Chabo kwa pembeni kwa sababu Fidesia si ni mwana.
Yeah.
Kwa hiyo chochote anachokifanya mimi nakuwa nakijua na nakifuatilia. So bwana unaonaje Banana Zorro na Bibe?
Yeah.
Nikamwambia umo umo.
Alafu nikawa na chabo kwa pembeni.
Yeah.
Nikaona mwamba kaenda, kaenjoy, karudi, nikasema poa.
Yeah. Yes.
Yeah, so ndio aina ya
Yeah.
Ya mashabiki ya design hii.
wateja hao.
Tunafanya nani? Tunafanya kwa sababu sisi tunafanya sana corporate events, tunafanya sana hizi regular gigs, tunafanya pia hizi sana sana hata hizi za government nyingi sana tunafanya pia za mashirika ya serikali na sio ya serikali.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa jinsi tulivyojibrand pia, kwa sababu unajua katika muziki pia kujiheshimu na kuheshimisha hiyo kazi.
Yeah. Yeah.
Wasanii wengi wanaimba vizuri sana kuliko hata labda inawezekana labda wanaimba hata kuliko sisi, lakini wanashindwa kufanya hizi kazi kwa sababu hana guarantee. Yani anaweza kafika, yani hajajibrand tu, yani anaweza kutokea kwenye kwanza ni zoezi.
Hawajajibrand in that way.
Yani kufika kwenye ni zoezi. So tusha perform nao wengi, tumewaona, tunajaribu kuwashauri pia kwamba ili hizi kazi upate nyingi, kwa sababu the end of the day umaarufu una muda na una wakati pia.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Mpo anabidi huyo on time, jibrandi.
Maarufu na muda. Mambo mazoezi tumekubaliana saa 3 kamili asubuhi.
Sasa unafungua bendi.
Wewe jana ulilala na pombe kichwani unaibuka saa 6 mchana.
Na ukumbuki kama kuna mazoezi.
Na ukumbuki hata kama kuna mazoezi.
Itabidi siku tumwite pia na Tidi hapa. Tuzungumzie kuhusu top bendi.
Tops alikuwepo hapa siku hiyo hapa. Hatukugusa huo upande.
Hatukugusa kwenye upande huo. Yeah. Bana, live kabisa kupitia YouTube tuko hapa na Banana.
Yeah. Yeah.
Muziki rahisi.
Yeah.
Zorro.
Oh yeah.
Sawa, tunamuona Banana Zorro huyu tuliye naye sasa hivi 2023.
Yes.
Yeah.
Mungu kakupa uhai, baada ya miaka 5 mbele unajiona wapi?
Cha kwanza, mwelekeo wangu mzima na kwa vitu ambavyo nimejifunza mpaka sasa hivi, nafikiri albamu yangu inayokuja italeta picha na itazungumza zaidi, umeelewa? Kwa sababu ni imeko musical sana, umenisoma bana.
Yeah.
Tumeangalia vitu gani vinavyohitajika zaidi, umenisoma, na tunaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo itatoa nafasi na namna ya mwelekeo mkubwa zaidi, kwa maana siwezi kusema kwa game nzima, kwa sababu kila mtu anajitahidi kufanya kwa namna yake, lakini kwa namna yangu, sababu mimi platform yangu ipo pale, fans wangu wapo pale.
Yeah.
Sasa hivi tunataka kuongeza fans wapya ambao wakati tunaanza walikuwa mwaka mmoja miwili, sasa hivi nao washakuwa wakubwa, nao mafaza wana.
No, sana.
Sawa, kwa sababu tuko na dakika 1.5.
Yeah.
Yeah.
Tungetamani kusikia lolote la mwisho kutoka kwako, watu wanakupataje, kazi zako wanazipataje kwenye digital platforms na vitu kama hivyo.
Yeah. Asante sana. Asante sana. Yes. Kwanza nashukuru fans, nashukuru media zote kwa support ambayo imekuwa ikinipa na kuniheshimisha kwa all these years. Sio kitu kirahisi, na mashabiki wangu nawapenda sana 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 sana. Yes, you can check Instagram Banana Zorro, na hapo details zingine zote zitafika hapo, ma email, manini manini, ma website, kila kitu. Yes, asante sana, nawapenda sana. Miziki ya miziki continue.
Bwana, katutoka tupige na jingo.
Tunamdai jingo.
Bwana. Umepaisha jingo lako bwana. Bwana mpo, mimi naomba tumalize kwa siku ya leo.
No. Yeah.
Kama msanii hasa mimi kwenye hivi vitu huwa natamani wasanii hasa wanaona kwamba tayari nimeweza,
Yeah, of course.
Yeah.
wajue kuna kitu kinaitwa live band, wajifunze kutokea hapo.
Yeah.
Kabisa.
Ndio maana tumeleta mfano mtu kama Banana amezungumza mengi, kwa wakusikia amesikia, wa kujifunza na yeye kutamani kufanya kama Banana au zaidi ya Banana, wakuelewa ameelewa, na
Wakuelewa ameelewa.
Yeah.
wakulewa amelewa. Umeelewa bwana?
Kuna wakuelewa kwa amelewa na wakuelewa amelewa. I like that.
Unaweza ukaelewa mpaka ukalewa.
Bana. So ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni poa.
Yep.
Yeah.
Nishukuru kwa kweli ambao umesikiliza, ukaandika, ukatuangalia, yani ukafanya chochote kwa ajili ya the industry.
Ukafanya chochote. Yeah.
Mimi nashukuru sana.
Yeah.
Kabisa.
Yule pale ni Da City Boy in charge commissioner.
Kamishna, niko hapa.
Mimi hapa naitwa Sogi, yule pale ni Banana Zorro, na mimi nilimwahidi yule msikilizaji kama unataka demu ya JMO ilie imalizie, au sio?
Miziki miziki. Yeah. Haina noma bana. Oya, tutakutana kesho kwenye Hip Hop Friday ndani ya kiwanda, na unaweza ukakutana na surprises nyingi sana.
Yeah. Yeah.
So endelea kustick around kwa sababu kesho Bino Kana Bino atakuwepo ndani ya Mbanyo.
Noma.
Oya, hapa 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.